رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa uhayyikum ikhwati al-a'izza bi tahiyyati al-islam al-khalida, qailan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-mustami'una al-kiram, أرحب بكم مرة أخرى في هذه الحلقات التي نواصل فيها قراءة أحاديث رسولنا صلى الله عليه وسلم. في هذه الحلقة نشرع في باب جديد وهو الباب 11 في الحب. Ndugu wapenzi wasikilizaji, na kukaribisheni tena kwa mara nyingine katika vipindi vyetu hivi ambavyo tunaendelea kusoma ndani yake hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaanza na mlango mpya ambao ni mlango wa 11 utakaokuwa unazungumzia mapenzi. Wa qabla an nabdaa fi qira'ati ahadithi hadha albab sanuwaddihu awalan almaqsuda bihubbi alabdi lirabbih wa hubbi Allahi ta'ala li'abdihi. Lakini kabla ya kuanza kusoma hadithi zilizomo katika mlango huu, kwanza tutaanza na kuweka wazi au kubainisha maana ya mapenzi, ikiwa mapenzi hayo yanatoka kwa mja kuelekea kwa Mola wake, nini yanamaanisha, na ikiwa vile vile yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuelekea kwa mja wake, yana maana gani? Almahabbatu hiya mailu nafsi ila shay'i likamalin adrakathu fihi bihaythu yahmiluha ala ma yuqarribuha ilayhi. Mapenzi au kupenda ni kule nafsi kukielekea kitu kwa sababu ya ukamilifu ambao nafsi imekiona au imeuona ukamilifu huo katika hicho kitu, kiasi ambacho itaifanya ile nafsi ifanye yale ambayo yanaikurubisha kwa kitu hicho ambacho imekipenda. Walabdu idha alima anna alkamala alhaqiqiyya laysa illa lillahi azza wa jal wa anna kulla ma yarahu kamalan min nafsihi au min ghayrihi fahuwa min Allahi wa billahi wa ila Allahi lam yakun hubbuhu illa lillahi wa fillah. Na mja anapotambua kwamba ule ukamilifu wa kweli haupo isipokuwa kwa Allah mtukufu, na kwamba kila anaouona, kila anachokiona katika ukamilifu, sawa ikiwa katika nafsi yake au katika nafsi ya mwingine, basi ukamilifu huo unatoka kwa Allah na ni kwa ajili ya Allah na unaelekea kwa Allah, basi mja huyo bila shaka penzi lake na kupenda kwake hakutakuwa isipokuwa kwa kumpenda Allah peke yake, na akipenda kisichokuwa Allah basi atakuwa anakipenda kwa ajili ya Allah mtukufu. Wadhalika yaqtadi iradata ta'atihi warraghbata fima yuqarribuhu ilayhi, na hayo mapenzi yanapelekea au yanalazimu yeye huyo mja kutaka kumtii Allah na kupenda kufanya yale ambayo yanamkaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika fussirat almahabbatu biiradati at-ta'a, na kwa sababu hiyo mapenzi yanayotoka kwa mja kuelekea kwa Mola wake yamefasiriwa kuwa ni kutaka au kupenda kufanya taa, yani kumtii Allah mtukufu. Wajuilat mustalzamatan littibai rasuli sallallahu alayhi wasallam, na yakajaliwa hayo mapenzi kuwa yameambatana na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, walhirsi ala taatihi, na kumtii yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha huwa wajhu mahabbati alabdi lirabbih, na huku ndiko kumpenda mja kumpenda Mola wake. Wala yasihu an tufassara bihubbi nafsi dhat, na wala haisihi kufasiriwa mapenzi yanayotoka kwa mja kuelekea kwa Mola wake kwamba ni kuipenda ile dhati ya Allah, yani kumpenda yule dhati ile Allah mwenyewe alivyokumpenda yeye, kama mtu anavyopenda kitu chengine ambacho anakiona na kina picha fulani. Lianna dhata alaliyata la yumkinu tasawuruha, kwa sababu dhati ya Allah vile alivyo Allah mwenyewe haiwezekani kumwaza ukamfikiria kwamba Allah yuko hivi hata umpende vile alivyo. Wataalluqu almahabbati bidhati far'u tasawwur, na kuambatana mapenzi na ile dhati ya Allah, yani kuambatana mapenzi na vile alivyo Allah ni tawi la kumfikiria Allah. Yani huwezi ukaambatanisha mapenzi na dhati yake isipokuwa kwanza uwaze katika akili kwamba yupo katika picha fulani na yupo katika umbo fulani, ili uambatanishe mapenzi yako na ile dhati yenyewe yake yeye. Kwa hivyo hivi haifai, isipokuwa mapenzi yanayotoka kwa mja kuelekea kwa Mola wake, maana yake ni kupenda kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo maana ya mapenzi yanayotoka kwa mja kuelekea kwa Mola wake. Wa amma mahabbatullahi liabdihi fahiya iradatul khairi lahu wa hidayatuhu wa in'amuhu alayhi wa rahmatuhu. Na ama mapenzi yanayotoka kwa Allah kuelekea kwa mja wake, basi maana yake ni kumtakia kheri mja wake na kumuongoza na kumneemesha na kumrehemu. Hiyo ndiyo maana ya Allah kumpenda mja. Waqil mahabbatuhu thawabuhu wa ridauhu wa isalu lkhairi ilayhi. Na vile vile imesemwa kwamba maana ya mapenzi ya Allah kwa mja wake ni thawabu zake Allah juu ya mja wake na kumridhia yule mja na kumfikishia kheri mja yule. Kwa hivyo mapenzi ya Allah mtukufu kwa mja wake ima yawe na maana ya kuwa kumtakia kheri na kumuongoza na kumneemesha na kumrehemu, au yawe na maana ya kuwa mapenzi yake ni thawabu zake juu ya mja yule na kumridhia na kumfikishia kheri. Wa amma albughdhu fahuwa naqidu almahabba, na ama kuchukia basi ni kinyume na kupenda. Fabughduhu ta'ala lilabdi iradatuhu iqaba, basi kule kumchukia Allah mja maana yake au kuna maanisha kule Allah kutaka kumwadhibu yule mja kutokana na aliyoyafanya, au bughdhuhu uqubatuhu, au maana ya kumghadhibikia mja au maana ya ghadhabu za Allah kwa mja ni adhabu yake juu ya mja yule. Nabda'u al'ana biqira'ati alhadithi alawwal min hadha albab wa huwa alhadithu athamin was-sittun. Tunaanza sasa hivi kusoma hadithi ya kwanza katika mlango huu ambayo ni hadithi ya 68. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Abi Hurairah an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha ahabba Allahu 'abdan qala ya Jibril inni ahbabtu 'abdi fulanan fa ahbibhu fayuhibbuhu Jibril alayhi salam thumma yunadi fi ahli as-sama' ala inna Allaha qad ahabba fulanan fa ahibbuhu fayuhibbuhu ahlu as-sama' thumma yuda'u lahu al-qabulu fi ahli al-ard wa idha abghada Allahu 'abdan famithlu dhalik. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Abi Huraira kutoka kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam amesema, Allah anapompenda mja husema, ewe Jibril, hakika yangu nimempenda mja wangu fulani, nawe mpende. Basi Jibril alayhi salam naye humpenda. Halafu anatangaza kwa malaika wa mbinguni, hakika Allah kampenda fulani, nanyi mpendeni. Basi malaika wa mbinguni nao humpenda. Halafu anapendezeshwa kwa watu wa duniani, na endapo Allah atamchukia mtu basi ni mfano wa hivyo. Kwa hivyo katika hadithi hii tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja, na tulishaeleza hapo nyuma nini maana ya mapenzi ya Allah kwa mja wake. Allah anapompenda mja au humwambia Jibril kwamba mimi nimempenda mja wangu fulani, ikisha anamwambia na yeye ampende. Halafu Jibril humpenda mja yule, kisha hunadia katika watu wa mbinguni ambao ni malaika kwamba Allah kampenda mja wake fulani, basi na nyinyi mpendeni. Na watu wa mbinguni ambao ni malaika vile vile humpenda yule mja, ikisha baada ya hapo huwekewa hupendezeshwa yule mtu katika nyoyo za watu waliokuwepo ardhini, nao humpenda mja yule. Mapenzi ya Allah kwa mja wake tayari tulishaeleza, na mapenzi ya malaika kwa mja maana yake ni kumtakia istighfar, yani kumtakia maghfira na kumwombea dua na kumsifia. Na mapenzi ya watu kwa mja ni kama tunavyojua jinsi mtu anavyompenda ndugu yake Muislamu. Ahibai almustami'in, naltaqi biidhnillahi ta'ala fi alhalqati alqadima linuwasila qira'ata ahadithi hadha albab. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.